Amevaa nguo kabisa, lakini amejifunika, amejikunyata, lakini mimi nikafikiri ni kanga langu limedondoka na upepo, naenda kunyanyua.
Ambiwa kuna mtu ameshuka na ungo, nikafika hapa nikamkuta huyu binti hapa, huyu ni mama.
Nilipanda gari.
Umelipa hela kwenye ile gari?
Gari ya kwangu nilipe hela tena.
Yaani una gari yako?
Mimi naitwa Namnyaki Mole. Nimeamka hapa saa 11, kulikuwa kuna jumuiya hapa. Nikazunguka sasa huku kuna nguo jana nimeanika huku nje. Nikasema ngoja kuna nguo imedondoka na upepo. Sasa kupita hapa getini nikafungua, nimekuta tu nimefungwa. Nanyokea huku nakuja kunyanyua, nafikiri ni kanga ambayo imefanyaje limedondoka. Akaniambia, "Hey, hivi mama, mbona unakimbia siku zote ukimbii na siku zote nika hapa? Ingawaje leo unakimbia." Sasa nikakimbia kule naambia watoto, "Hebu toeni na tochi." Kijana wangu akaamka hapa akaniambia, "Mama, ni nini? Sasa umuulize kwa nini unakimbia?" Mimi namuogopa. Naye akaanza kumwambia, "Umetokea wapi? Kwa nini hujagonga ufunguliwe?" Akasema, "Sijagonga maana nimetoka, nina homa kidogo, nataka nipumzika hapa. Na nimetoka usiku, nimedondoka hapa. Nikaanza kupumzika hapa, lakini nina homa. Umetokea wapi? Nimetokea huku juu." Ndio vijana wakatoka, tukaanza kuhojiana wote, anauliza tu maneno kama hayo. Akasema huku ni kwa ndugu zangu, nyie wote nawafahamu. Mbona siku zote tuko na nyie? Mimi simfahamu. Ndio alivyonijibu hivyo. Hapa ni kwa kijana wangu amekaa, yani huyu mama amekaa hapa pembeni hapa. Mimi nakimbilia kunyanyua kama kuna nikanga ambayo limedondoka na upepo. Akaniambia, "He? Mama vipi? Mbona unakimbia? Na siku zote ukimbii? Na siku zote nika hapa." Saa 11 kamili. Geti limefungwa, nikafungua mimi nikaingia. Nikamwambia nani amekufungulia? Mimi nimeingia tu, nimedondoka nimekaa hapa. Amevaa nguo kabisa lakini amejifunika, amejikunyata, lakini mimi nikafikiri ni kanga langu limedondoka na upepo, naenda kunyanyua. Yaani nampelekea mkono kabisa. Akaniambia, "Hivi mama, mbona unakimbia siku zote ukimbiagi?" Siwezi kujua kama ni mchawi au ni mtu wa kawaida. Ila sijamgusa, sijamsogelea. Maana nimekimbia, nimeshtuka. Ndio kijana akaniambia, "Vipi mama, kwani unakimbia si umuoji?" Nikamwambia mimi naogopa. Hapana. Yaani amejikung'ata, naenda kunyanyua kama kanga yangu iliyodondoka na upepo. Ikawa ni mtu akaniambia, "Hey mama, mbona unakimbia siku zote ukimbia, siku zote nika hapa." Kituo cha polisi kama wananchi wanapopelekwa apelekwe.
Naitwa Julius Lalaito, ni mwenyekiti wa Kiranyi, mtaa wa Kiranyi. Asubuhi ya leo nilipata simu kutoka kwa mwinjilisti kwamba kuna mtu ameshuka na ungo. Tulifika hapa mimi kama mwenyekiti, lakini nikakuta wanafamilia na baadhi ya wananchi, sababu hapa kulikuwa na ibada ya jumuiya. Nikaambiwa kuna mtu ameshuka na ungo, nikafika hapa nikamkuta huyu binti hapa, huyu ni mama. Tukajaribu kumhoji, haeleweki. Haeleweki kwamba ametoka wapi, lakini kama ambavyo ulikuwa ukimhoji ndivyo alivyo, kwamba hana maelezo ya kutosha. Sisi tukaona kama viongozi wa serikali kwamba matukio haya ni matukio ambayo yanatokea, na kwa bahati nzuri huyu mtu hakuvunja mlango wa mtu wote. Tuna hofu tu kwamba ni mambo ya uchawi, ushirikina na nini, na nikawashukuru wananchi kwa vile hakuna hatua yoyote mbaya ambayo ameweza kuchukua. Maeneo mengine anaweza kumpiga mtu, unaweza kumpiga mtu ambayo malaria imepanda kichwani au akafa hapa hapo, itakuwa ni tukio kubwa. Kwa hiyo tunashauri, na shauri mimi kama kiongozi kwamba huyu mtu afikishwe kwenye vyombo vya dola akahojiwe huko, na baada ya hapo basi sheria itafuata mkondo wake juu yake kwamba anaweza kumfanya nini. Lakini katika eneo hili la Kiranyi tuhakikishe kwamba mtu huyu ametoka salama, kwa sababu hakuiba, hakuna mtu ambaye tunahofu kama amemloga, tumemkuta tu hapa. Ndivyo ambavyo ulikuwa na wewe ukimhoji, lakini alishindwa kutoa maelezo.
Naitwa Sentiki Sule Arusha. Jana.
Ulikuja jana?
Juu tangia juzi.
Ulikuja tangia juzi? Ulikuja na usafiri gani? Ulikuja na gari? Gari aina gani?
Nilipanda gari.
Umelipa hela kwenye ile gari?
Gari ya kwangu nilipe hela tena.
Yaani una gari yako? Gari lako ni aina gani? Eti mama.
Mbona nyinyi leo mnajifanya wageni? Kwanza kisa cha kunipiga mimi hapa mkono. Si kwa mimi. Sasa jina langu ukisikia mimi ni nani tena unauliza niko nyumbani.
Ni kwako. Hapa ni kwa nani? Hii nyumba ni ya nani?
Hata kama sio ya kwangu nikisimama hapa na watu tukielewana si ya kwangu.
Mmeshaelewana na mwenye nyumba?
Sasa nyie mbona?
Naitwa Loserian Ngoiseye, ni balozi wa eneo hili. Mimi Mimi nilipigiwa simu muda wa saa 11 asubuhi na kijana wa boma hili. Nikafika muda huo huo nikakuta tukio la huyu mama, nikajaribu kumhoji lakini sikupata maneno yoyote kuhusu yeye. Nilijaribu kumuuliza unatokea wapi, akaniambia ametokea Mbulu. Nikamuuliza wewe umetokea unaitwa nani? Lakini saa hiyo hataki kuzungumza, ananyamaza kimya. Nikamuuliza wewe umekuja na nani? Akasema kuna kijana wa pikipiki amekuja naye akamwacha njiani. Nikamuuliza wewe umeingia ingiaje hapa? Akasema nilishuka. Na nini? Hataki kuongea, kanyamaza kimya. Nikamwambia unamjua mwenye hii nyumba? Akasema a. Unamjua nani kati ya hao watu? Akasema sijui. Baada ya hapo nikamuuliza wewe ulikuwa na nani? Akasema tulikuwa wawili. Nikamuuliza huyo mwenzako yuko wapi? Akasema sijui amepitia wapi. Nikamwambia kwa hiyo tunataka tukusaidie nini? Akasema na nilikuwa nimekuja kusali. Anasema nimekuja kusali. Kanisa gani? Kimya, haongei. Tukakaa muda kidogo ndo watu wa jumuiya wakaja. Wakawa kuna mama mmoja sijui kwa wapi, mtumishi tu wa kanisa akajaribu kumuuliza swali, akamwambia wewe unasali katika kanisa gani? Akanyamaza kimya. Watu wa jumuiya akaanza kuimba nyimbo za kusifu Mungu hapa. Tukaanza sasa kumuona huyu mama anaanza kubadilika. Katika ile hali niliyokuja naye mara ya kwanza, niliyokutana naye mara ya kwanza ni hali nyingine tofauti. Lakini baada watumishi wale wa jumuiya baada ya kuja kuimba nyimbo za kusifu Mungu, ndio huyu mama akaanza kubadilika. Hali yake ilibadilika mpaka alipokuja hapa sasa, ulivyofika wewe mwandishi wa habari, akaanza kutoa machozi kulia. Kwa maana hiyo inaonekana kwamba huyu mtu taa hiyo anaanza kujitambua. Kwa maana hiyo kama ni mtu ambaye alikuwa hajitambui, baada wewe kufika asingetoa machozi, na maana kwamba ameshajitambua yeye kama yeye. Kwa maana hiyo kama alikuwa labda yeye ni mchawi, alikuja hapa pasipo kujua yeye anaenda wapi. Kwa ujumla hakuna anayemfahamu. Na mimi nilimuuliza, kati ya watu waliotuzunguka hapa unamjua yupi? Kimya, haongei. Kwa mazingira niliyomkutana nayo ni mazingira ambayo ni ya kusikitisha, kwa sababu kwanza nilikuta amejikunja kabisa, yani hutadhani kwamba ni mtu. Kitu kinachokuonyesha kwamba ni mtu ni kichwa na uso, lakini kote kwa alijifunika kabisa. Kwa hiyo kujaribu kumwangalia na hapa aliposimama, utamjua tu huyu mtu alikuja katika mazingira magumu.